Naitwa Presenter Kai.
Yes.
Ninakupigia mchungaji kuhusiana na hili swala la mkutano. Huu mkutano ambao mlikuwa mmealika Rose Muhando, tumeona video zina trendi sana, na Wakenya wamekuwa wanajiuliza maswali pia, na watu wa Tanzania wanataka kufahamu hivi ukweli unasimamia mahali gani?
Yes. Yes. Kwanza mimi naitwa Victor Wenani.
Yes.
Mimi sio mchungaji, mimi ni technician wa kanisa la Soi. Penye vile ulisikia Ali akitamka kanisa la Soi
Ndio.
wenye walialika Rose Muhando hapa Soi. Actually mimi ndio nilimpigia Rose Muhando mwezi wa 10.
Okay.
Yes, mwezi wa 10 tarehe 3 tuliongea na yeye, nikamwambia tuna pasta wetu anataka kufanya mkutano na amesema tukutafute.
Ndio.
Sasa kama utakuwa available, nikamwambia dates zetu, akasema ngoja kidogo niangalie ratiba zangu alafu nikujibu. Dakika kidogo akanipigia akaniambia atakuwa available.
Okay.
Yes, kwa hivyo kabla atubukie date yoyote anataka tumshike tushike nini hizo date zake tumtumie booking fee ya 50,000.
Muwe mmeblock hiyo siku.
Yes, hii ndio aandike chini hizo date zimebukiwa na akakubali.
Ndio.
Mimi nikaweka pesa kwa simu yangu mimi mwenyewe nilimtumia na niko na hiyo message.
Okay.
Yes, nilimtumia pesa mimi mwenyewe kabla hajaenda Burundi. Aliniambia hiyo wiki anaenda Burundi. Akaenda Burundi kweli, nilimuona online akarudi mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 huo. Ndio.
Yes. Yeah, sasa sijui mpaka hapo unataka tena kujua nini?
Labda mkutano inasemekana kwamba hakuja na labda mlisha tafutana ukamuuliza labda, dada, mbona haukuja?
Yes.
Tulikuwa tumekubaliana hivi na vile. Mlitafutana labda ujue kwa nini hakufika, sababu.
Yes, actually ilikakaa kidogo, ikibaki kama wiki 2 mkutano yetu ifike, pastor wetu alinitumia ka posta fulani, na hii posta, kwa sababu hii posta pia yetu ilikuwa inajumuisha kijana yetu mmoja ako Mwanza, yeye pia ni mwimbaji, ilikuwa ako kwa hiyo posta. Yeye ndiye akatumia pasta yetu, mbona naona mkutano zinashikana hapa, akatuma posta ingine ya wakina Ali na Rose Muhando Bungoma. Yetu ilikuwa ianze 23rd to 26th, hii inaanza 24th to 26th, same month, eh?
Mm.
Sasa mimi pastor akaniuliza, bwana, mimi ilikuwa amenitumia message kama saa 6 usiku alali. Mimi nikamuuliza mimi kwa sababu ameniuliza wewe ndio unamjua huyu mama at least inaendaje hapa?
Wewe
Sasa unajua mimi pia sikufikiria mara mbili, nijaribu kumpigia Rose Muhando hiyo usiku, hakushika simu, lakini nikasema maybe ni late sababu ya ile pressure pia imenipush nimpigie, hakushika simu.
Aha.
Hakunipigia asubuhi mpaka nikampigia tena. So nikamuuliza mama, mbona sielewi hapa? Hata message nilimtumia hiyo siku hakunijibu, akanipokea sana asubuhi. Wewe umeanza kunizoea vibaya sana, kwa nini unanipigia simu usiku watu wamelala, eh? Nikamwambia hiyo pressure yenye uko nayo hiyo, mimi pia niko nayo, kwa sababu napelekwa mbio sana kwa mkutano zimeshikana. Hii ingine ni gani? Akaniambia na niko na hiyo audio clip tena, mimi ndio mwenye maneno ya mwisho, nilikuhakikishia nitakuja kwa mkutano yenu, hizo zingine zinatoka wapi? Na mimi niliongea na wewe. Sasa nikamuuliza baadaye, na kwani wanatumia picha yako bila idhini yako kutangaza mkutano mkubwa kama ile? Akaniambia mimi ndio mwenye maneno ya mwisho, uniamini mimi. Si nika relax, nikajua ni sawa. Yes, sasa ikafika mpaka 23rd,
Siku ya mkutano.
siku ya mkutano. Nikampigia simu kama jana yake, akaniambia anakuja kesho, nitafika kesho, ambayo ilikuwa ni Thursday. Mimi nitafika kesho. Nikamwambia sawa. Hiyo kesho yake nampigia simu, mama, sijakuona, inaelekea saa 8, sound imefungwa kila kitu, hatuelewi kukoje, hujaongelesha mtu yeyote, unakuja uji? Akaniambia ako sawa, lakini ni kidogo asikii poa. Nikamuuliza shida ni nini? Akasema kuna majipu, ako na majipu, na hiyo pia niko na clip ni mrekodi. Hakujua sasa kama na mrekodi, cause nilikuwa nishaona huyu mama anaweza kuwa mjanja huyu.
Hello.
Yes, nakusikia.
Unataka nitamke vile alivyoniambia?
Kama ni maneno ambayo hayafai kusikika basi usiyatamke, lakini kama si maneno ambayo hayawezi leta tashwishi unaweza ukatuambia.
Sasa itabidi ni abane, lakini niko nazo. Aliniambia ako na majipu yamemshika.
Okay.
Lakini ni hali ya kawaida though anakuja, ngoja ni consult mwenyeji wangu. Sasa mkutano ushafika, mimi nashindwa tena mwenyeji ni nani? Sasa kutokea pale, hiyo ni Thursday, alizima simu.
Okay.
Nikipiga mimi nikimpata on anakata simu yangu. Yes, anakata simu yangu, hataki kuniongelesha, lakini pressure sasa iko pale, watu wanatutukana live kwa uwanja pale. Hapo Soi, nyinyi mna uwezo gani ya kutangaza mkutano na picha ya mtu lakini hamwezi mumleta? Na nilipomtumia 50,000 kabla aliniambia tena like a week tu mkutano, akaniambia ako Nairobi na amelipa sijui ada za shule za watoto wake, sasa anataka pesa, anataka pesa ingine tumuongeze. Sasa hiyo ilipata kama mimi niko Kitale, nimefunga sound nyingine nini mkutano mwingine Kitale, nikamconnect na pastor wangu akatumiwa another 50,000, so it is 100,000.
4,000.
Yes.
Na labda baada ya kwamba amekosa kukuja kwa sababu amesema ako hajihisi vizuri, zile hela alirudisha? Kwa sababu ule mkutano wa Bungoma tunaona kwamba anasema alirudisha zile hela za kule.
Alinipigia Friday sasa asubuhi. Yeye mwenyewe mpaka nikashtuka, mbona ananitafuta? Ndio akaniuliza, wewe una namba ngapi? Nikamwambia mimi namba mbili mama, moja ni ya M-Pesa nilikutumia nayo pesa, ingine ni Airtel, huwa naongea na wewe. Then baadaye nikaona amerudisha 100,000 kwa simu yangu. Yes, na nikauliza Ali, mumerudishiwa pesa zenu pia? Akaniambia bado. Yeah, baadaye nikamwambia muli contact huyu mchungaji muulize. Akaniambia pesa za yule bishop imerudishwa. Yes.
Bishop wa Bungoma sasa.
Yes, eti amerudisha 50,000. Yeah, lakini sasa sisi tunasema ni sawa, lakini mimi sioni kama ni jambo poa kwa sababu nilimcontact ni mwezi wa 10 na tukafanya matangazo kubwa sana. Tulienda mpaka karibu Moi's Bridge kule, umeaisha lori, tumeaisha sound ya pesa mingi. Hata hiyo 200,000 yenye ilikuwa tumlipe ni kidogo. Umeenda sana kuchukua sound yenye tulichukua pale almost 250,000 na kufanya all those things. Sasa mtu akisema anarudisha 100,000 baadaye, hata kama unaipokea ndio, lakini already you are wounded. Alafu heshima yetu ameturudishia tena heshima yetu, tunatukanwa mpaka saa hii. Yes, hatuwezi pita hata hapo roadblock Soi, watu wanatukana watu wa boda boda au hiyo kanisa, hiyo kanisa. Mimi naona kama hili alitukosea kiasi.
Na mna mpango labda baada ya kwamba amepona mkutane, mtengeneze mambo ikuwe sawa?
Ameni blacklist.
Okay.
Yes, ameni blacklist na nikimpigia direct saa hizi kuna namba zake mbili, moja ya Kenya, moja ya Tanzania. So tangu ani blacklist, kwa nijaribu kumcontact baada ya yeye kutoka Mombasa. Nilikuwa najua mahali yako. Nilijua ako Mombasa kwa yeye ananiambia ako mgonjwa na nilisikia fununu kama ataenda Mombasa hapo Mariakani. Na mimi hapo Mariakani niko na bishop moja rafiki yangu. Siwezi mtaja. Nikampigia akaniambia atakuwa somewhere hapa na sitaki kukutajia. So akanipatia tu jina la pastor bishop mwenye atamuhost pale. So nikiingia kwa Facebook immediately on Thursday hiyo naona wanatangaza mkutano utakuwa hapo Mariakani hapo. Na mimi nimeoa Mariakani. Hiyo uwanja anatangaza hapo. Mimi hapo kando ni kwa kina bibi yangu. Nikapiga simu pale wananiambia, so unasikia hata hiyo kelele gari inapita. Anatangazwa atakuwa hapa kesho. Yes, nilikuwa najua na alipiga hapo akamaliza. So baadaye nikijaribu kumtafuta baada ya kurudisha pesa alini blacklist. Yes.
Sasa nishukuru sana kwa huu muda.
Yeah, thank you.
Nilikuwa natamani tu watu wakaweze kufahamu ukweli uko upande gani, ndio angalau mambo yakaweze kuwa sawa.
Okay.
Nimeshukuru sana ndugu yangu.
Karibu.
Uwe na siku njema.
Asante.